Hakikisha kwamba umesubscribe YouTube channel ya SamMisago, then unatana notification ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunaziweka. Na hii ni Daily Dose ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert. Whozu na Tunda kumekuwa na sintofahamu kwa mashabiki ambao wamekuwa wakilishangilia au wakilishabikia penzi lao, na sasa hivi kumeonekana Whozu ameendelea na maisha yake na Tunda pia ameendelea na maisha yake mengine, lakini Whozu kila ambapo anaulizwa amekuwa akikataa kusema kwamba yeye na Tunda hawako pamoja. Nilikusanua hapa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Mara baada ya Whozu kufanyiwa interview na Wasafi FM, alijibu kwamba Tunda anaendelea na project zake, lakini sasa hivi tumeona Whozu mara kibao anapost akiwa mwenyewe na amerudi pia kwenye kile ambacho tulimfahamu tangu anaanza kufahamika kwenye mitandao ya kijamii. Yani sasa hivi anafanya comedy na hatumuoni Tunda pamoja. Sasa upande wa pili kule Tunda kama ametikisa fulani hivi kiberiti baada ya kutuwekea yule mshikaji ambaye alikuwa akitajwa kuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi na alimpiga Whozu kibuti. Mshikaji ambaye alimpiga Whozu kibuti akaenda naye kuwa kwenye mahusiano ndio mshikaji ambaye amempost Tunda sasa hivi kwenye ukurasa wake wa Instagram. So dada yetu Tunda bana akaona isiwe kesi na isiwe deni. Stories zimekuwa ni nyingi sana zikimuhusu yeye na Whozu. Watu wamekuwa wakiwa na sintofahamu wako pamoja au hawako pamoja, wameachana au bado wako pamoja pia. Yeye alikuja Instagram na kutupostia picha ya mshikaji ambaye anatajwa ndo amechukua nafasi ya Whozu kwa hivi sasa. Ni picha ya OTK kwenye ukurasa wa Instagram wa Tunda kwa mara ya kwanza, na location pale juu inasoma Bahari Beach, na Tunda alimtagi mshikaji na kuweka kopa pale, yani emoji ya love, na kuandika povu ruksa, akiwa amewapa ruksa mashabiki zake kuongea chochote ambacho wanajisikia kwenye hiki ambacho kinaendelea kwenye penzi lake jipya. Penzi limekuwa la moto sana mpaka mshikaji anawekwa Instagram, unaweza kuona penzi limekolea na Tunda kapata amani ya moyo kama wengine ambavyo wanasema, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakihusisha Tunda na Whozu kuachana na zikihusishwa issue za hela na vitu vingine kama kukosa mahitaji fulani fulani. So huenda mshikaji kipunga au mpunga ni mrefu zaidi na amemtuliza dada yetu na maisha yanaendelea. So Tunda ametupostia OTK na ameruhusu povu. Niachie comment yako baada ya kumuona shemeji yetu mpya kutoka kwa dada yetu Tunda Cappuccino Tunda, ambaye siku za hivi karibuni alikuwa kwenye mapenzi motomoto au kwenye mahusiano ya kimapenzi na kaka yetu Whozu.